Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah hivi sasa nimewaletea kombe au tarasimu ya kukata kesi, tarasimu ya kuvunja kesi au ya kuwafarakanisha maadui zako kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni jinsi gani utaiandaa hilo kombe? Ni jinsi gani utaiandaa hiyo wakfu? Unatakiwa uende katika Suratul Mursalat ukiwa umebeba kalamu yako nyekundu na karatasi yako nyeupe, plain paper. Utaenda Suratul Mursalat sura ya 77. Utaenda kuandika aya ya kwanza mpaka ya nne. Aya ya kwanza mpaka ya nne utaandika mara ya kwanza, aya kwanza mpaka ya nne. Alafu utaenda kuanza tena aya ya kwanza mpaka ya nne. Alafu utaenda kuanza tena aya ya kwanza mpaka ya nne. Na maanisha hiyo Mursalat aya ya kwanza mpaka ya nne utazirudia kwa idadi ya mara tatu kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah baada ya hapo utatafuta ubani mashtaka na ubani shari, utafusha hiyo wakfu yako uliyoiandika. Ukishaiandika utaifusha ubani mashtaka na ubani shari. Baada ya hapo hiyo karatasi yako utaikunja kama hivi. Ukishaikunja kama hivi, utatafuta uzi. Utatafuta uzi, utafunga kijiti. Baada ya kutoboa karatasi yako iwe inaning'inia hivi kutoka kwenye uzi kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo utachukua wakfu yako, utaenda kuifunga kwenye jani la mhogo liliokomaa. Jani la mhogo liliokomaa tayari limeshaanza kuwa na rangi ya njano, ishakuwa na rangi ya manjano. Utaenda kufunga wakfu yako katika hilo jani kwa manuizi ya kuua hiyo kesi, kwa manuizi ya kuwafarakanisha maadui yako kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Linapokuja kudondoka lile jani pamoja na hiyo wakfu, au maadui watakuwa wamefarakana. Na kama ilikuwa ni kesi ipo mahakamani, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hiyo kesi itakuwa ni yenye kufa kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ukabaki mshindi wa hiyo kesi Insha Allah.
Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Muumba mbingu na ardhi na aliyetushushia kitabu kitukufu kisichokuwa na shaka ndani yake. Insha Allah, wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.